Yes, the mighty prophet.
You guys, you just joined today, eh?
Yes, mighty prophet.
Nimeweka kwa WhatsApp ya mbinguni.
Yes, mighty prophet.
Inaitwa Heaven Express.
Yes, mighty prophet.
You will be talking to God through me. You know, I talk to Jesus directly. I even send him meme. Eh?
We, ati sasa guys, badala mfurahie kwa sababu tumepata the mighty Mammito. Sasa mnasema ati Mammito must be arrested for mimicking Owuor, Prophet Owuor ama mighty man of God. In fact, mwenye anafaa kushikwa hapa ni Prophet Owuor for misleading Kenyans. Eh? For brainwashing Kenyans. Wale wa ati you are not supposed to point at the anointed one, mkae kando. Naona kila mtu anasema Mammito ashikwe, Mammito must be arrested, Mammito must be an example. Eh? Let me tell you, let me just ask you a simple question. Wakati ambao Wakatoliki huwa wanaiga ama huwa wanafanya vile Yesu alikuwa anafanya, nani huwa anawashika? Nani huwa anawashika? Sahi wamekuwa na Lent season. Wamekuwa wakitembea kwa barabara wakibeba hizo misalaba vile Yesu alifanyiwa. Did you guys, mbona hamkusema washikwe? Mbona hamkusema washikwe? Mbona saa hii Mammito anafanya skills zake, alafu you are coming from nowhere, mnaanza kusema ati she is disrespecting Prophet Owuor. Nyinyi wenye mnaendanga kwa hiyo church ya Prophet Owuor, nyinyi ndio wakora. Nyinyi ndio hamna akili na siwadanganyi. You are being misled by that man. Yaani hata huyu jamaa anafaa kuwa ndani saa hii. Jamaa anadanganya watu ati yeye aliumba mbingu na nchi akiwa na Mungu. Ati anajua Mungu vile anakaa. Ati aliumba mpaka hizo nyota, the stars, I mean the stars akiwa na Mungu. Hmm? Ati anadanganya watu hivyo. Anadanganya watu hivyo. Who does that? Wenye wanaenda hiyo church ya huyo jamaa manze. Wacheni niwaambie pastors wa Kenya ni wakora sana. Na nikiwaambia ati pastors ni wakora, mnaanza kuniambia sijui nini, I should not talk about those people. Eish, shame on you. Mpaka nikiongea wengine wananitumia tu barua tufeka hapa. Unatumia barua nani? Pastors wa Kenya ni wakora. Most of them ni wakora. Munaweka hizo machurches just for business. Ati unaona mtu kama mtu hata hajawahi enda hata kusoma hiyo kusomea hiyo ufadha unini, anatoka all from nowhere anaanza kujiita sijui the mighty, sijui the restoration, sijui the whatever. Munakoni watu, tafuteni kazi mufanye. Church zimekuwa mingi. Unaona church ndio hii hapa, ingine ndio hii hapa, ni kama kuna competition ya makanisa Kenya. Hata hamna adabu. Ati ya mna tuseme tu ile yenye kitu yenye inawaeka hapo ni kupea watu unga. Hiyo kupea watu unga, kujeni munitumie tena, I don't care. Fake pastors all over. Muna mislead watu, the likes of Mackenzie. Look at what Mackenzie did to Kenyans. Aliua watu wangapi? 489 kwa kuwachimbia makaburi. Na hakuna kitu Kenya ilimfanyia. Mtu mmoja hivi kama Mackenzie, Pastor Mackenzie, you know that guy? You remember that guy? Aliua watu wangapi? 489. Sahii ako jela, hakuna kitu atafanyiwa, ataachiliwa tu kwa sababu ili Aish, nyinyi hamwezi niambia kitu, hakuna mtu ataniambia kitu. Makanisa zingine munaenda mkiwa na mashida, mkiwa na imani ya kwamba mkiabudu kwa hiyo kanisa hizo shida zitatoka, lakini mnaenda hapo mnabeba mpaka malaana, mnabeba mpaka nini, vitu zenye hazitawahi isha milele.
Kanisa zingine hata mkienda unapata ni ngumu sana kuacha, kwa sababu kuna ile kitu yenye mulienda kwa hiyo kanisa mkafanyiwa, ukapata huwezi toka kwa hiyo kanisa. Kazi yako ni kupeleka mapesa hapo, kupeleka makuku hapo, kupeleka mambuzi zako hapo, kupeleka mang'ombe zako hapo. Hey, yani mumeshikiwa kitu kwa makanisa zingine. Makanisa zingine they are not operating normal. Wanatumia vitu zao. Ask me. Nilikuwa na mtu fulani akaniambia vile yeye alikuwa na kanisa kubwa, lakini akakuja akaokoka. Yani akaokoka tu. Alitumiwa kitu ikakuja ni kama ni ndoto, ni kama ni nini. Akakuja akaokoka. Akaokoka. Aliniambia vile alikuwa anafanya. Unaenda unapewa sijui unapewa, sijui kuna kitu unapewa, sijui pete ama maji, sijui ama mafuta, unafanya tu hivi, ukifika kwa church unafanya tu hivi, washirika wanajaa hapo. Washirika wanakuwa brainwashed, unawa brainwash, wanatoa masandaka, wanatoa mapesa, unajenga maploti. Eish! Sasa pastors wengine bonoko they are just following that step, waone kama wanaweza omoka kupitia washirika wao. Shame on you. Hata pastors wengine hawajui kuomba, na wewe unaenda kuambia pastor, oh pastor niombee, niombee ndoa yangu sijui nini, niombee sijui watoto wangu sijui nini, niombee sijui nipate kazi. My friend, unaenda kuombewa na pastor mwenyewe ako na mashida, ako kwa familia yake kwanza akulaliki, akukaliki, ako na mashida tele. Hati munajiita the mighty, the mighty what? Shame on you. The mighty woman of God, Mammito, must be respected. In fact, she has to be given a security. Mammito is just trying to open some eyes for you Kenyans, lakini hamuoni. Anajaribu kumaanisha vile Prophet Owuor ni mkora akiwa na Pastor Ezekiel akiwa na hao mapasta wengine, na mtakangi kuambiwa. Tell me why wewe mwenyewe haujiamini kwamba unaweza jiombea na maombi yako ifikie Mungu, maombi yako isikike, lakini hamtaki kujiombea. Mnataka muende kwa huyo pastor, Mnataka muende kwa huyo pastor awaombee, awanyang'anye, awadanganye, eh? Awadanganye. Unaona huyo mother in law wako, unaona huyo mamako, unaona sistako, unaona brothako akupendeangi mazuri, kwanza anakuchukia, kwanza amekuplania hii, kwanza ni yeye anafanya usikose, usipate kazi, usipate pesa, sijui enda ulete sijui kuku watatu weusi na 3,000, enda ulete 5,000 nikutolee hiyo madhabahu, sijui nini. Eish. Si ujiombee, maana Biblia inatuambia vizuri, ukienda chumbani mwako na ujifungie na uombe, uambie Mungu mahitaji yako, atasikia, kwa sababu Mungu sio kama binadamu. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Mungu mwenyewe ndio anaonanga shida zenye uko nazo, even before you go kneel down. Mungu anakuanga ashajua ni nini unataka maishani mwako. So avoid these fake pastors. Don't believe in them. Believe in yourself. Just believe there is God who is in heaven, mwenye huwa anasikia kilio chetu. So guys, what do you think about this Mammito skill verse? Anafaa kushikwa? Must she be arrested, ama who is supposed to be arrested? Is he Pastor Owuor? Tupatane kwa comments.